Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina anaitwa Shemasi Respick Chacha Ngowi, ni mwanashirika la wandugu wadogo wa Francisco wa Conventuali hapa Tanzania. Kwa sasa nafanya utume wangu katika parokia ya Mtakatifu Faustina hapa Kifuru, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Ndugu zangu, tupo katika kipindi cha Kwaresma. Tumeazimisha Jumapili ya tano ya Kwaresma, Jumapili ya mateso. Na tunapokuja kanisani Dominika hiyo ya tano ya Kwaresma, huwa katika makanisa yetu tunafunika misalaba na sanamu za watakatifu. Tendo hili la kufunika misalaba mitakatifu na sanamu ilianza huko karne za 9 hadi ya 13 huko Ulaya, hasa katika Ujerumani, na matokeo hayo na mapokeo hayo yameendelea. Kanisa limelipokea kwa sababu kanisa huchota mafundisho yake katika neno la Mungu, kama tukisoma Zaburi ya 119 ule mstari wa 105 kwamba neno la Mungu ni taa na nuru ya kutuongoza katika maisha yetu. Pia kanisa linachota mafundisho yake katika mapokeo matakatifu, tukisoma waraka wa pili ya Mtakatifu Paulo kwa Wathesalonike ile sura ya 2 mstari wa 15, Mtakatifu Paulo anatuhimiza tusimame imara katika imani, katika kushika yale mapokeo aliyotuambia na hata kutuandikia. Pili, tatu, kanisa linachota mafundisho yake katika mamlaka ya kanisa, mamlaka fundishi, kama Kristo alipompa mamlaka Petro katika ile Injili ya Mathayo sura ya 16 mstari wa 19, alimwambia Petro, wewe ndio Petro na nakupa mamlaka yote, utakalolifunga hapa duniani na mbinguni litafungwa, na lolote utakalolifungua hapa duniani na mbinguni litafunguliwa. Kwa hiyo hayo ndiyo sehemu tatu ambayo tunachota mafundisho yake kama msingi wa kanisa Katoliki. Kwa hiyo tunapofunika sanamu na misalaba ya watakatifu huku kanisani, inaashiria kwamba ni Kristo anajificha, Kristo atembee tena hadharani. Na tendo hili la kuanza kufunika misalaba na sanamu takatifu linaanza katika masifu ya jioni ya juma la tano ya kwanza usiku jioni, na misalaba hiyo itafunuliwa siku ya Ijumaa Kuu, na sanamu nyingine za watakatifu zitaendelea kufunikwa mpaka kesha la Pasaka. Kwa hiyo ndugu zangu, katika fundisho hili la kufunika misalaba na sanamu za watakatifu, sio kwamba ni jambo la kupamba au la urembo, hapana. Ni jambo ambalo lina msingi wake katika maandiko matakatifu. Tunalipata hili katika Agano la Kale, tunapomuona Mungu anamwambia Musa watengeneze vitambaa vya aina mbalimbali za rangi mbalimbali ili kwa ajili ya kufunika mahali patakatifu, na moja wapo ya hicho kitambaa ni kitambaa cha zambarau ambacho tulitumika kama kufunikia makerubi, yani sanamu za makerubi. Tukisoma hiyo katika Kutoka katika kitabu cha Kutoka ile sura ya 19, Musa anatengeneza hivyo vitambaa na kwa ajili ya kufunika hizo sanamu za makerubi. Pia katika kitabu cha Hesabu, na Hesabu ile sura ya 4 mstari wa 5, Haruni na mwanaye wanaingia hekaluni kwa ajili ya kufunika ile sanduku la agano kwa kitambaa cha zambarau. Vile vile katika Agano Jipya tunaona Kristo mwenyewe pia alivikwa vazi la zambarau pale msalabani. Vile vile katika Injili ya Yohane sura ya 8 mstari wa 59 tunamuona Yesu baada ya kusema kwamba yeye kabla ya Abrahamu yeye alikuwepo, Wayahudi wanaanza kuchukua mawe ili kumtupia ili wamuue, lakini yeye anapita, anachomoka katikati yao, anaondoka. Kwa kile kitendo cha kuondoka, Yesu atembei tena hadharani. Ndio maana tunafunika hii misalaba na sanamu za watakatifu kuashiria kwamba Kristo atembee tena hadharani. Inatualika sisi kama Wakristo tutafakari ile fumbo la msalaba kwa kuingia katika kipindi cha mateso, kutafakari mateso ya Kristo na katika kujikita katika sala na katika kufunga.
Kwa hiyo tunapofunika misalaba na sanamu za watakatifu, itukumbushe kwamba Yesu atembee tena hadharani. Mbili, kwamba tunahimizwa tujiingize katika hali ya undani, katika hali ya sala, katika hali ya kufunga. Tunajua kwamba wale watu walimwendea Yesu wakamwambia, wanafunzi wa Yohane na wa Mafarisayo hufunga, lakini wanafunzi wako hawafungi. Yesu aliwajibu kwamba wanafunzi wangu watafunga endapo yeye mwenyewe atakapoondoka. Kwa hiyo Kristo ataondoka katikati yetu sisi. Ni wakati sasa wa kujikita katika maisha ya sala, katika maisha ya toba, ili tuone yale mateso Kristo anayopitia kwa ajili ya dhambi zetu, tuone jinsi gani ambapo tutapata hiyo neema katika hali ya kufanya toba ya kweli ndani ya mioyoni mwetu na kuomba toba na msamaha ili Mungu apate kutusamehe. Pia tunafunika hii misalaba na sanamu za watakatifu, zinatukumbusha kwamba katika kipindi hichi ambacho tupo ni kipindi muhimu sana, ni kipindi cha mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo aliyejitoa mwenyewe kwa ajili yetu sisi wanadamu. Kwa hiyo haya mateso tunaalikwa sisi tujitathmini ndani ya maisha yetu, katika mahusiano yetu na Mwenyezi Mungu, kwamba kama Kristo anakufa kwa ajili yetu sisi, basi na sisi wenyewe tuingie katika hali ya mateso, kutembea pamoja na Kristo mpaka ule muda wake ambao utatimia pale msalabani atakapotimiza mapenzi ya Baba yake. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kristo, misalaba na sanamu zinapofunikwa zinatuashiria kwamba ni kipindi tumeingia cha kanisa, kipindi cha mateso, ni kipindi cha kutafakari hayo mateso ya Kristo ndani ya nafsi zetu, ndani ya maisha ya kanisa, ili ambalo ile fumbo ambalo linakwenda kufunuliwa siku ya Pasaka, sisi sote tupate kuamini kwamba Kristo kweli amefufuka katika wafu. Pili, tunafunika pia kuashiria kwamba Kristo ameficha ule utukufu wake. Ule utukufu wake sasa hatuoni. Kwa hiyo ule utukufu wake utakuja kuonekana ile siku ya kufufuka kwake. Ufufuko huo umefunikwa, na hivyo sasa, kwa sababu utukufu umefichwa katika mateso ya Kristo, kwa Mungu hauonekani tena. Kwa hiyo Mungu atatuonyesha huo utukufu siku ya ufufuko wake, kama tunavyosoma katika Injili ya Yohane ile sura ya 12 mstari wa 23. Utukufu wa Bwana utautujia na utukufu wa Bwana tutauona ile siku ambayo ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo ndugu zangu, tuombe neema ya kufanya toba na kutembea katika mateso katika kipindi hichi kilichobaki cha kukumbuka mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, tunapomtazama Kristo msalabani na tunapokwenda kuabudu huo msalaba unapofunuliwa siku ya Ijumaa Kuu, tunapouabudu huo wokovu ambao umetundikwa pale, kama tunavyosoma maandiko matakatifu Wakorinto wa kwanza ile sura ya kwanza mstari wa 18 kwamba ni wokovu wa Mungu umetundikwa juu pale, basi ndio wokovu ambao Kristo ameutoa mwenyewe ili sisi tuweze kuuabudu na tuweze kupata tumaini la maisha yetu ya hapo baadaye. Niwatakieni kipindi njema cha mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tuendelee katika hali ya majuto, katika kutumainia Mwenyezi Mungu na kuomba toba ya kweli ili Mungu Mwenyezi apate kutusamehe. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.